Ya Mtibwa Sugar.
Nimezungumza na staff wa technical, wameniarifu kwamba kikosi kimefanya mazoezi jioni ya leo Jamhuri Stadium. Hatujatengeneza majeruhi yoyote so far, kikosi kina ari. Wameniambia wachezaji wako vizuri, wanatarajia kesho mchezo utakuwa mgumu, lakini wanaamini inshallah tutapata matokeo chanya ili kuweza sasa kukaa katika nafasi yetu tunaostahili ya uongozi wa ligi kuu kimsimamo. Niwaombe washabiki wetu wa mkoa wa Morogoro na wilaya zake na wale wa mikoa jirani Dar es Salaam, Dodoma na Pwani, tukusanyike, tujikite kesho pale Jamhuri Stadium. Sapoti yao ndiyo silaha ya Simba, ushangiliaji wao ndiyo silaha kuu ya wachezaji wetu kuweza kufanya vizuri, sambamba na kuwaomba dua na sala wale washabiki wetu ambao kwa namna moja au nyingine watakuwa hawajajaliwa kuwa Jamhuri Stadium pale Morogoro kesho. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania.
Afisa habari wa klabu ya Simba Haji Manara. Kwa upande wa kocha Mtibwa Sugar Zuberi Katwila amesema kikosi kipo tayari kwa mchezo huo ili kuhakikisha wanalinda heshima ya mkoa wa Morogoro, kuhakikisha kwamba wanabaki na pointi 3 muhimu mbele ya bingwa mtetezi Simba.
Mpaka kufikia leo hii tumejiandaa vizuri, kwa maana ni mchezo wa pili baada ya mchezo wa kwanza. Kwa hiyo maandalizi yote yamekamilika, wachezaji wako sawasawa, na wale ambao kuwa watatumika kesho basi tumekuja nao katika safari hii na kuwapa maelekezo muhimu ambayo kuwa ya kiufundi ili kukabiliana na Simba ambayo kuwa ni bingwa mtetezi. Na ukicheza na bingwa mtetezi lazima uwe makini zaidi kutofanya makosa mengi au la ambayo kuwa inaweza kukugharimu kupoteza mchezo. Muunganiko wamepata, tulicheza baadhi ya mechi, walikuwa na dakika za kuingia na kuanza, kwa hiyo kuna kitu tumekiona wanacho, na muunganiko ambao kuwa tulikuwa tunaohitaji na tulitarajia kutoka kwao basi upo, lakini kesho ni mechi kubwa ambayo kuwa inawezekana wakatupa kitu, kwa maana timu imebadilika na wao ndo maingizo mapya. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba wakifanya vizuri, ambapo kwa tukipata matokeo basi itakuwa imekamilika kile ambacho tulikuwa tunakitarajia, tulikuwa tunakitafuta au tulikuwa tunakikosa katika msimu uliopita. Kutopata huo ni msimu mwingine, kwa hiyo tucheze na historia. Ina maana sisi tumebadilisha timu ambapo kuna maingizo mapya kama hivyo unavyoona, na huu ni msimu mwingine. Kwa hiyo ukisema kutopata au kupata inategemea na mchezo umechezaje na kuangalia jinsi gani mpinzani wako umemzidi katika idara zake ambazo kuwa yeye ni yuko strong. Kwa hiyo kwetu sisi tumejipanga vizuri ili kupambana na hiyo hali ya ubora wa Simba ambao kuwa wao ni mabingwa watetezi. Kwa hiyo plan yetu ni kubiti ile ubora wao. Bila hata kuambia, kama wewe ukishakuwa support wa Mtibwa Sugar basi unatakiwa uje kutusapoti kwa namna moja ama nyingine, kwa maana supporter ni mpenzi ambaye kuwa anapenda mpira na timu hii ni ya nyumbani. Kwa hiyo tunawaambia waje watusupport, watupe nguvu ili tuweze kupata matokeo mazuri na kufanya vizuri katika mchezo huu wa pili, ambapo kwa Simba na fans wengi. Kwa hiyo na sisi tukiwa na mashabiki ambao kwa watatusapoti vizuri, basi tutapata nguvu na wachezaji wanaweza kujituma zaidi.
Zuberi Katwila, kocha wa Mtibwa Sugar, akizungumza kuelekea mchezo wao kesho dhidi ya bingwa mtetezi. Hivi Mtibwa timu yao ikubomolewa sana kama miaka mingine tulizoea, utakuta watu wanachukua wachezaji, unakuta karibu wachezaji 4 5 wamechukuliwa na timu tofauti.
Nadhani sasa hivi kama kubomoa itakuwa wao wameacha watu wengi kuliko ambao wamenunuliwa na baadhi ya timu. Kwa sababu mpaka sasa hivi utaona Kibwana ambaye ametoka, utaona Umudi naye katoka, lakini wengi ambao hawapo kina Heri Joseph ni kwa sababu wenyewe wanaona kama
Walishafika nao tamati.
wamefika tamati. Kwa hiyo
Ila hajatangaza kustaafu lakini.
yani Joseph
Bado anatwanga, umri unamruhusu.
bado uwezo upo. Umri jambo lingine, uwezo wa kucheza upo.
Kwa hiyo aina ya mechi kwa namna unavyoiona kesho.
Naona ni mechi ngumu kwa wachezaji wa Mtibwa kwa sababu ya previous performance ya msimu uliopita. Nadhani bado inaweza kuwa inawatafuna, huku Simba bado wakiendelea kujiamini kutokana na msimu uliopita umewatengenezea nani nzuri ya kuanzia msimu huu. Kwa hiyo Mtibwa watakuwa na tahadhari kubwa, huku Simba wakiwa wanaona sisi kushinda ni haki yetu. Kwa hivyo nadhani ni mchezo ambao unaweza ukawa kwa triki kwa Mtibwa kutokana na hiyo confidence ya Simba inaweza ikawa gharimu, lakini pia Bado sioni kama Mtibwa wanaweza wakawazuia Simba kwa namna ambavyo wao walimaliza ligi na hata walivyoanza kwa msimu. Kwa hivyo inawezekana kwenye namna ya kujiandaa anayeonekana yuko tayari ndo yule ambaye umekuja kumuona kwenye mechi, lakini alichokuwa anakifanya kwenye mazoezi inawezekana kwa uchanga wake na uzoefu wa ligi ameshindwa kukifanya kwenye mechi. Kwa hiyo mwisho wa siku mwalimu analaumiwa sana kwa sababu mimi na wewe hatupo mazoezini. Inawezekana tungekuwa sisi pia tunaruhusika na mazoezi na mwisho wa siku tuna suggest list, tunge suggest kama ambavyo mwalimu kaja nayo. Lakini yeah.
Unajua kwa nini Amri nakwambia hivi? Kuna mwalimu mmoja alipita, sitaki kutaja timu.
Yeah.
Inawezekana ndio hizo hizo Mbeya City, KMC na nani. Mechi 10 hajashinda. Lakini kikosi anarudia kile kile. Unajiuliza kwa nini huyu Mbwiga hachezi?
Mbwiga hachezi kwa sababu
Na watu wanajua kabisa Mbwiga, Mbwiga alishakuonekana sehemu akiwa bora.
Kwa hiyo unataka kusema kwa kikosi kile,
Mbona Mbwiga huyu hachezi?
lakini si haishangazi kuwa mtu alikuwa bora timu fulani na kuwa huku akaflop.
kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Maeda kesho kama akiweka kikosi kile kesho inawezekana Tuisila Kisinda akaondoka na hat-trick pale.
Hii mechi ya Yanga ni Jumapili.
Kesho Jumapili, sio kesho. Ni Jumapili, okay, Jumapili saa 1 jioni.
Mechi ya Jumapili. Ila ndio maana nasema hivi, kama Amri Said bado ana muda wa kujiandaa. Yaani mpaka Jumapili, kesho ana siku nzima ya kuandaa kikosi chake.
Yaani kwa kuandaa kikosi saizi kashamaliza.
Anenepe ng'ombe.
Yeah?
Kashamaliza. Yaani kwa muda saizi anachofanya ni kujaribu tu kuwapumzisha watu ili wawe na nguvu za kwenda kufanya kazi Jumapili.
Kwa hiyo hana muda tena.
Yaani kuandaa saizi Bwana Isa ameshamaliza.
Kwa hiyo asubiri nini kitatokea.
Kwa hiyo unachotakiwa kujua tu ni kwamba hakuna mwalimu anayetaka kufungwa mechi. Kwa hiyo ukiona kikosi mwalimu kachagua, wale ndio ambao waliokuwa wanatekeleza yale yaliyokuwa anayataka kwa mchezo husika. Isipokuwa sasa binadamu atavyoamka siku ya mchezo, mimi na wewe hatujui.
Ndio Amri, mechi 10 unarudia kikosi hicho hicho, yaani bila kumtoa mtu yoyote. Yaani unapasuka, unarudia hapo hapo, unapasuka unarudia hapo hapo.
Sasa Isa unawezaje kumuingiza mtu ambaye unamuona hayupo kabisa, yani bora hata huyu ambaye anashindwa.
Sasa angalia kilichokuja kugundua kwamba aliyekuwa anafeli ni mwalimu.
Yeah.
Alipokuja mwalimu mpya, wale ambao walikuwa wachezi wakapewa nafasi, wakaanza kushinda. Kwa hiyo unagundua tatizo lilikuwa sio wachezaji.
Inawezekana mbinu za mwalimu ndo zilikuwa zinalazimisha nani atumike. Unajua mwisho wa siku mwalimu ana plani, alafu nani anatumika ndo inakuja. Yaani huwezi kuchagua kumtumia kabla ya plani.
Mimi nafikiri tusubiri Jumapili hiyo tuone nini ambacho kitatokea katika huo mchezo. Inawezekana kuna watu ndo wakaanza ligi au kuna watu wakaendelea na ligi.
Kesho KMC na Coast.
Kesho ni KMC. Coast kacheza
Coast kacheza leo
Coast kacheza
leo.
na Azam.
leo. Coast kacheza leo. Kapigwa 2 leo Coast.
Coast kachezea 2 leo mbele ya Azam FC.
Kesho KMC anabwaga.